Gilly Bonny Online TV.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu baada ya teknolojia ya mtandao kwa njia ya video conference kuleta hitilafu na kulazimika kuahirishwa kwa kesi hiyo hadi kesho Ijumaa asubuhi. Ni baada ya kutokea kwa hitilafu katika mfumo wa mawasiliano inayotumika kusikiliza kesi katika ukumbi wa mikutano wa video uliopo katika mahakama ya Kisutu. Kesi hiyo imeshindwa kuendelea leo Alhamis kwa njia ya video kutokana na hitilafu hiyo, na hivyo hakimu mkazi wa mahakama hiyo ambaye anasikiliza shauri hilo Thomas Simba airishe kesi hiyo hadi Agosti 6 mwaka huu. Hata hivyo, washtakiwa hao leo hawakuletwa mahakamani, badala yake kesi hiyo imeendeshwa kwa njia ya mtandao. Kabla ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila akisaidiana na Christopher Msigwa na Grace Mwanga wameieleza mahakama hiyo kuwa kesi hiyo imeletwa kwa ajili ya kutajwa. Kwa upande wa washtakiwa wanaotetewa na jopo la mawakili watano ambao ni Peter Kibatala, John Malia, Jonathan Mdeme, Frederick Kiwelo na Sist Alois. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfani Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya. Mahakama hiyo sasa leo bwana imetoa amri ya kufikishwa mahakamani hapo mapema kesho asubuhi saa 3 asubuhi Freeman Mbowe na wenzake ili kufuatilia kesi inayowakabili. Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania na wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi na kupanga njama za ugaidi. Kesi hiyo inayoendeshwa na hakimu mwandamizi Thomas Simba imeshindwa kuendelea baada ya mtandao kusumbua. Mbowe na wenzake walikuwa gereza la Ukonga wakifuatilia kwa njia ya mtandao video conference, huku mawakili wa pande zote wakiwa chumba maalum cha mahakama ya Kisutu. Kesi hiyo ilikuwa imekwisha kuanza, lakini kukatokea matatizo ya mtandao ambapo upande mmoja ulikuwa hauoni picha ila unasikia sauti na mwingine unaona picha ila hausikii sauti, jambo lililofanya hakimu Simba kuahirisha. Hakimu Simba amesema ataandika remove order ya kumtaka Mbowe na wenzake kufikishwa mahakamani hapo kesho Ijumaa na si vinginevyo. Baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekamatwa na polisi nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Wanachama hao wamekamatwa leo Alhamis nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam walipofika kufuatilia kesi ya mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na wenzake. Waandishi wa habari wameshuhudia zaidi ya watu watano waliokamatwa wakiwa ni miongoni mwa waliokuwa wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali kupinga Mbowe kufunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi na kupanga njama za ugaidi. Wanachama hao wamekamatwa huku wengine wakifanikiwa kukimbia baada ya kuinua mabango na kuimba nyimbo za kuhamasisha mwenyekiti wao aachiwe huru kwa madai kwamba sio gaidi. Baada ya wanachama hao kuanzisha nyimbo hizo, polisi walikuwa ndani ya gari wakiwa na silaha mbalimbali waliteremka na kuanza kuwakamata. Kesi hiyo inayomkabili Mbowe na wenzake ilikuwa inasikilizwa mahakamani hapo kwa njia ya mtandao mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Mbali na Mbowe, kwa mara ya kwanza Mbowe alipandishwa kizimbani tarehe 26 Julai 2021 na kusomewa mashtaka ya ugaidi mbele ya hakimu Simba. Katika mashtaka hayo, Mbowe anadaiwa kula njama na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi. Inadaiwa alitenda makosa hayo kati ya Mei na Agosti 2020 kwenye hoteli ya Aish Moshi mkoani Kilimanjaro. Aidha, baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Katibu Mkuu John Mnyika wameonekana mahakamani hapo.
Mbowe sio gaidi. Mbowe sio gaidi. Tunahitaji katiba mpya wa Tanzania.
Kamati kuu ya chama imeazimia kwamba tarehe 5 mwezi Agosti, siku ambayo inatarajiwa mwenyekiti wa chama atapandishwa tena kizimbani, Mahakama ya Kisutu iwe ni siku maalum ya kuendeleza mapambano mahakamani na nje ya mahakama maeneo yote nchini kupinga mashtaka haya ya uongo dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa sababu Mbowe sio gaidi. Mbowe ni kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani. Mbowe amekuwa akiendesha siasa zake kwa misingi ya amani siku zote. Mbowe alikuwa kwenye kazi ya kutetea katiba mpya. Mbowe alikuwa kwenye kazi ya ujenzi wa chama. Mwenyekiti Freeman Mbowe anapaswa kuachiwa huru mara moja. Kwa upande wa mapambano ya kimahakama, kwa kuwa kesi hii iko jijini Dar es Salaam, chama kinatoa mwito kwa wanachama wa Chadema na wapenda haki, uhuru na demokrasia ndani ya jiji la Dar es Salaam na watakaoweza kusafiri kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam kufika kwa wingi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili kufuatilia shauri hili kwa karibu. Na tunatoa mwito vile vile kwa vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa kujitokeza siku ya tarehe 5 mwezi Agosti katika mahakama ya Kisutu. Tunatoa mwito kwa taasisi za kitaifa na kimataifa zinazotetea uhuru, haki na demokrasia nazo kujitokeza katika mahakama ya Kisutu kwa wingi na katika maeneo yote mengine nchini.
Simama afande kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Hii ni baadhi ya wapiganaji walioko tayari kukusikiliza, wanalinda jiji lako la Dar es Salaam. Karibu afande.
Mbele kidogo, hapo geuka kushoto.
Unaenda wala katende. Kulia. Shota kulia. Shota kulia. Shut up! Go!
Askari. Askari. Nawapongeza kwa kazi ambazo mmekuwa mkifanya kwa zaidi ya miezi mitatu. Jiji la Dar es Salaam limeendelea kuwa shwari. Zipo amri mbalimbali za utendaji za kuzuia vitendo vya kihalifu ambazo mmezitekeleza vizuri kwa kufuata sheria. Awi, awi. Hali ya jiji inaendelea kuwa shwari, na jukumu letu la msingi ni kuhakikisha usalama unaimarika miongoni mwa watu na mali zao. Awi, awi. Ninatambua mmekuwa mkifuatilia mambo mbalimbali, lakini jukumu letu la msingi linabakia pale pale, kuhakikisha usalama wa jiji na Kanda nzima ya Dar es Salaam unaendelea kuimarika. Awi, awi, awi. Kwa hiyo kwa kifupi nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya, lakini kazi ambayo imekuwa ikizingatia misingi ya kisheria. Tutaendelea kupeana briefing kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini kazi zetu zitafanyika kwa kuzingatia misingi ya kisheria. Awi, awi. Hatutaruhusu, narudia, hatutaruhusu mtu au kikundi cha mtu yoyote kukitisha chombo chochote. Narudia, hatutaruhusu mtu au kikundi chochote cha watu kutengeneza hofu au kutisha mamlaka yoyote. Jukumu letu ni kuzifanya kazi zetu kwa kuzingatia sheria. Wazi askari? Wazi askari. Niwatakie kazi njema, utekelezaji mzuri wa majukumu yetu, lakini silaha yetu ni sheria. Awi, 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 awi. 8. Section stop.
Asante afande kamanda wa polisi kanda maalum. Maelekezo yako niyapokea kwa niaba ya wapiganaji hawa. Niko timamu wakati wote afande, kwa maelekezo. Geuka kwa safu tatu kushoto. Kushoto. Geuka. Double march.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.